Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika chaneli yangu ya mapishi Farwat's Kitchen. Kama wewe ni mgeni kwenye chaneli hii, karibu sana. Tafadhali usisahau kusubscribe. Kwenye video hii nitaonyesha aina tofauti tofauti ya spices pamoja na matumizi yake japo kwa ufupi. Kwa hiyo hapo kuna iliki kama mnavyoona imesagwa, kwa hiyo wakati wa kutumia inakuwa rahisi. Na hii iliki unaweza ukapikia chai ama ukaweka kwenye vyakula vya sukari kama ndizi za kiume, matobosha na vinginevyo. Alafu kuna majani chai. Alafu kuna sambar masala, na hii sambar masala unaweza ukatumia kupikia michuzi michuzi hivi kama viazi vya nazi, maharagwe. Alafu kuna paprika, na paprika pia unaweza ukatumia katika kupika nyama kavu ama kwenye kuku, au pia unaweza ukatumia kupikia michuzi. Alafu kuna biriani masala, kama jina lake linavyosema, inatumika katika kupika biriani, kwenye lile rojo la biriani. Alafu kuna bizari nyembamba au jira, na hii inatumika katika kupika pilau, ni kiungo muhimu sana katika pilau, na pia unaweza ukaweka kwenye sambusa, ile nyama ya sambusa. Alafu kuna mdalasini ambayo kwamba pia inatumika katika pilau au sambusa na nyama na vinginevyo. Alafu pia kuna pilipili manga ambayo kwamba pia inatumika kwenye pilau au maharagwe, michuzi michuzi hivi. Alafu kuna beef masala, na kama jina lake linavyosema inatumika katika kupika nyama. Alafu kuna fish curry masala. Hii mimi natumia katika samaki wa kukanga, nachanganya na kitunguu thomu na chumvi pamoja na ndimu au limau, alafu napaka kwenye samaki na mkanga. Alafu kuna chicken masala, hii inatumika katika kupika kuku, kama ni kuku wa kuchoma ama mchuzi wa kuku pia unaweza ukaweka. Alafu kuna maganda ya iliki. Iliki baada ya kuzibambua na kuzisaga zile, haya maganda yake na yahifadhi, alafu huwa napikia chai. Alafu kuna coriander powder, hii ni dania ya unga. Hii pia unaweza ukatumia katika kupikia ile nyama ya sambusa, au pia unaweza ukatia kwenye michuzi michuzi hivi. Alafu kuna ndimu ya unga. Hii ndimu ya unga sishauri sana utumie. Unaweza ukaitumia kama huna ndimu au limau kabisa, lakini kama una ndimu au limau basi ni vizuri zaidi utumie ile ndimu au limau. Alafu kuna curry powder. Hii curry powder unaweza pia ukapikia michuzi michuzi hivi, viazi vya nazi, au ukatia kwenye nyama ya sambusa. Alafu kuna karafuu ambayo kwamba unaweza ukatia kwenye ule wali wa biriani. Na mpaka hapo nimefikia mwisho. Kama una maswali kuhusu matumizi ya spices aina fulani, basi unaweza ukauliza kwenye comment section. Na pia kama una maelezo zaidi kuhusu spices hizi au spices nyingine, pia unaweza ukatupatia ujuzi huo kwenye comment section ili tufaidike kwa pamoja. Asanteni sana na kwaherini.